Linapotajwa jina la Didier Drogba, mashabiki wa Chelsea watakuwa wanamkumbuka zaidi mwamba huyu, namna alivyokuwa akipambana pale Stamford Bridge. Raia huyu wa Ivory Coast amekuwa mfungaji bora muda wote Premier kwa nyota wanaotokea Afrika. Kabla hivi karibuni Mohamed Salah akavunja rekodi yake iliyodumu kwa miaka kadhaa. Drogba ameshinda mataji kadhaa ndani ya Chelsea ikiwemo matatu ya Premier League na moja la Ligi ya Mabingwa Ulaya mwaka 2012 wakati Chelsea inatoa ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Ulaya kwa penalti mbele ya Bayern Munich. Drogba alifunga bao muhimu la kusawazisha kwa kichwa dakika za majeruhi, kisha ndiye akafunga penalti ya mwisho iliyoipa ubingwa wa kwanza Chelsea katika Ligi ya Mabingwa Ulaya. Kwa sasa mwamba huyo amestaafu kucheza soka, lakini ameacha alama kubwa katika mchezo huo kama takwimu zake zinavyoonyesha hapa. Timu ya taifa, mabao 65 mechi 105. Mafanikio kwa jumla: mchezaji bora Afrika mara mbili, mchezaji bora wa mwaka mara nne, mfungaji bora Premier mara mbili mwaka 2009 2010 na mwaka 2006 2007, mchezaji bora wa mwaka mara moja mwaka 2003 na 2004. Olympique Marseille, ligi ya mabingwa Ulaya mara moja, Premier League mara nne, kombe la FA mara nne, Carabao mara tatu, ngao ya jamii mara nne, ligi kuu ya Uturuki mara moja, kombe la Uturuki mara moja, Turkish Super Cup moja.